Watu wako kupitia kwa haya mafuta. Ninapo wawekea mkono, kila roho ya kuwarudisha nyuma ikawaachilie, wapate kibali, wapate nguvu. Unasema ya kwamba na tutapokea nguvu atakapotushukia Roho Mtakatifu. Tutaenda Samaria, tutaenda Judea, tutaenda mataifa na hata mwisho wa dunia. Kupitia kwa hii mafuta naachilia nguvu ya kuwapeleka mbali kwa jina la Yesu Kristo. Nimeomba na kuamini. Amen.
Amen.
Waimbaji tuendelee.
Praise and worship. Let us continue.
Nawe endelea na kuomba.
You continue praying.
Nakuja sasa hivi kwa kuimpact.
As I'm coming to anoint you.
Unaweza kufanya, unaweza kutenda mambo makubwa zaidi ya tuombavyo. Unaweza bariki, Yesu we wabarikie watu wako zaidi ya tuombavyo. Unaweza, unaweza mambo zaidi, sema waweza, waweza mambo makubwa, Yesu we zaidi, yewe ambie waweza, Yesu waweza mambo makubwa, Yesu we zaidi.
Mko wangapi? Mko wangapi? Eh?
Umefungua msichana sana kusa kierere, ako na imani ya kisirani.
Ati nani? Eh.
Juzi alienda kazini, akaandika barua.
Eh.
Si mlimfungua hapa, akapandisha mshahara, akapandisha cheo.
Eh. Tulimfungua hapa, akapandishwa mshahara na akapandishwa cheo.
Akapandishwa mshahara, akapandishwa cheo.
Piga Yesu makofi mazuri. Vile umekuja kwa hii tu madhabahu hivi, cheo itapanda, mshahara itapanda. Pokea kwa jina la Yesu. Sasa tulimwombea hapa hivi.
Mwezi uliopita akapewa Lion of Judah, akapewa the Bow of Grace, chupa ngapi? Akienda ushago nyumbani. Hata Manyuru limwombea. Akienda safari, akadedicate safari. Akapeana shukrani, thanksgiving. Akapeana tithe. Alipewa nini? Nikwambie nini? Ati token 20,000. Mwezi kisha tena akapewa za mshahara wake. Akasema, Mungu wa Manyuru. Ni nini yake? Vile alirudi alikuwa ameandika barua. Anadai amefanya kazi miezi 7. Hakuna nini advance. Akapewa akapandishwa mshahara. Amefunguliwa account. Akasema kando na mshahara wake, hiyo pesa inaenda kwa account yake. Amekuja Sunday na hiyo agreement ya contract. Akaelekea mkono. Mlimwekea mkono, basi mwenyewe mtume alimwekea mkono hiyo barua, akona agreement. Alisema hiyo siku ya empowerment lazima nifike. Na ameenda viwango vingine.
Ameenda viwango vingine.
Si maadui tumeshindwa.
Piga Yesu makofi mazuri.
Haki ametutesa.
Nataka ujue vile unakuja tu kwa hii madhabahu au kuji bure, kuna kitu ambao unapata. Mtu aseme amen. Juu madhabahu ni mahali pa nini? Ni mahali pa suluhisho. Ikiwa watu wa dunia wale ambao hawajui Mungu wanaenda kwa madhabahu ya waganga mahali pale, na wewe kwa nini madhabahu ya Mungu isi provide kile ambacho unataka? Siku ya leo ina provide. Ulikuwa na delay, hiyo delay inatoka, ina provide kwa jina la Yesu Kristo. Pokea kwa jina la Yesu Kristo.
Pia hata Wakristo wengine wasikie pia. Aliapa ya kwamba tangu azaliwe hakuwahi konjeka na hakuwahi konjeka konjeka. Kuna mwaka tu tukamsukumia magonjwa akakuja hapa Manyuru kamwombea.
Akakuja hapa Manyuru akamwombea.
Akapona. Akadedicate to destroy the spirit of sickness.
Akapona.
Akapata afya. Akaapa akasema, sisi lipia NHIF, sisi shika NHIF. Heri nipeane hazina yangu kwa Mungu. Sasa juzi manager akasema sasa sisi ndio tunalipa NHIF. Wakafanya agreement apike passport apeleke. Hiyo tu ndio imebaki. Mshahara amepandishwa tena tena. Amepandishwa mshahara, amefunguliwa account kando. Akaambiwa tena aenda angalie. Pale za watoto.
Piga kusoma kofi mazuri. Baraka zitamwagika tele tele. Sasa na sasa hivi mmefanya maagano gani? Mmefunga nini?
Unajua juzi tulituma lizard kwa nyumba yake. Kugonga nyumba yake round ni kalenda za Apostle Manyuru. Ikaingia ndani. Akasema mimi siogopi. Ororo hata naogopa nini?
Atulifanya nini?
Tulituma lizard.
Au mlituma lizard?
Ikatoroka hadi kwa kalenda akafuata akagonga. Haianguki, inaenda kwa ukuta ingine inasimama. Akachukua anointing, akasema I reverse to the center. Mwaka na akaona akaenda. Kesho yake tukatuma katapila kubwa. Kuamka hivi anaiona anasema sasa hii ni wandering spirit.
Sasa
Akakuja akatesticate to destroy the spirit of wandering spirits on Sunday. Ui, tumechomeka.
Mmechomeka.
Tumechomeka.
Mmechomeka.
Ui, hata nguvu imetuisha.
Adui wako wamechomeka kwa jina la Yesu. Unapofanya dedication ya kudestroy hiyo roho ya monetary spirit, watachomeka kwa jina la Yesu. Sasa mwisho wenu umefika, mwende kuzimu.
Nikwambie tena. Kesho yake tena tukatuma kona kona. Akasema sasa hii ni nini? Na siogopi. Akamwaga tena anointing. Akasema Lion of Judah ni kama chupa 10 kwa nyumba. Hizi ndogo. Anatumia siku moja tu. Anakunywa anajipaka. Si ya miguu, si ile ya, si ma dedication. Anasema Mungu alinifungulia pesa, acha nifanye kazi.
Mungu
Hazina yangu naweka kwa Mungu, sipeani popote. Nilipozaliwa nyota katika mama yetu lazima ning'ae.
Sawa sawa. Sasa Biblia inasema kilicho na mwanzo kiko na mwisho. Sasa ni mwisho wenyu. Amwende kuzimu? Mmeisha? Enda na kichwa.
Hatujarudi.
Enda.
Nimemwachilia. Wewe ni wenu.
Enda mkufie kuzimu. Enda 1 2 3. Toa kichwa hapo, sigonge hapo. Enda. Enda 1 2 3 chukulu. In Jesus name you are free. Piga kusoma kofi mazuri. Vile wameenda kuzimu, hata pia wewe maadui wako wameenda kuzimu kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajua vile ulikuwa unaongea hapa hivi?
Hapana.
Hapana.
Yes.
Sasa ulikuja hapa hivi ukaombewa na baba yetu wa kiroho.
Yes.
Na akakupea the Lion of Judah. Baada ya hapo ukaenda ukapandishwa cheo kwa kazi.
Hivyo.
Hivyo. Na ukaongezwa mshahara.
Ni hivyo.
Na kwa nini ungekuja kutoa ushuhuda?
Mwezi wa 7 nilitoa.
Wewe ulitoa? Piga kusoma kofi mazuri.
Mwezi wa 8 niliandika barua. Mwezi wa 8.
Ilikuwa mwezi wa 8.
Mwezi wa 8 tena. Nimeandika barua nika complain nimefanya kazi miezi 7 nataka evidence. Nikakunywa hiyo mafuta.
Ukakunywa mafuta.
Nikaambiwa kuja asubuhi tuongee kwa ofisi.
Sawa sawa.
Kaenda na mandol nimeshika. Najipanguza na mdomo. Nasema Mungu wa Manyuru.
Ukapangusa, Ukaweka ukapangusa kwa mdomo.
Napangusa tu ni kama andika chip tu. Na mkono nasema Mungu wa Manyuru. Lolote lenye nitaongea kupitia kwa hii mantle. Wacha yote ikaitikia. Nikapandishwa tena mshahara.
Ukapandishwa tena mshahara.
Nikafungulia akaunti kando.
Ukafunguliwa akaunti nyingine kando.
Hiyo sasa nahitaji pesa zozote. Wakati nataka ndio naisha wananitumia.
Yaani wewe mwenyewe ukitaka tu?
Nikitaka niambie nikitaka.
Walikwambia tu ukitaka tu. Unaenda unatoa tu.
Piga Yesu makofi mazuri. Shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu Kristo. Jamani, huyo si ni Mungu?
Yes.
Hey! Huyo ndio Mungu ambaye tunaomba.
Amen.
Mungu wa Apostle Peter Manyuru.
Yes.
Unajua Musa aliuliza Mungu, ninapoenda kwa wana wa Israeli niwaambie nini? Mungu akamwambia, enda uwaambie ni mimi Mungu wa Abrahamu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, nimekutuma uende kwao uwaambie. Mtu aseme amen.
Amen.
Mimi nimejua na Apostle Peter Manyuru. Ninapokuwekelea tu mkono hivi, sio mimi, ni Mungu wa Apostle Peter Manyuru.
Yes.
Ni Apostle Peter Manyuru.
Yes.
Anafanya kazi mwenyewe.
Amen.
Si unaona? Mimi nimemwombea lakini mapepo inasema nini? Manyuru.
Nikiambiwa sha nishike passport, picture. Nitakuwa nalipiwa kila mwezi, sio mimi nalipa.
Sawa sawa.
Manager analipa.
Aya.
Because mimi nilikuwa nimekataa sitolii magonjwa ya nini pesa, natolea Mungu hazina yangu.
Kwa umesema Mungu hazina yako unatolea Mungu. Na Mungu amekutendea.
Ametenda.
Amen. Ambia Mungu asante, Mungu amekufungua.
Asante Mungu akunifungua, nitakutumia pamoja na familia yangu.
Amen. Waimbaji tuendelee. In Jesus name. In Jesus name. Shika kabisa. Fungua haraka, peleka yafunguliwe. Shika kabisa. Fungua haraka. Peleka pale pastor wafungue.
Niguse, ukinigusa wewe nitakuwa salama. Niguse, niguse, ukinigusa wewe nitakuwa salama. Niguse, yewe, Yesu wewe, Yesu niguse, Yesu wewe, ukinigusa, gusa mioyo yetu, Yesu wewe, yewe, gusa maisha yetu, Yesu wewe, yewe, ukinigusa mimi, gusa ndoa zetu Bwana, Yesu wewe, yewe, ukinigusa wewe, gusa taifa letu, Yesu wewe, yewe, ukinigusa Bwana, gusa maisha yetu, yewe, Yesu wewe, moyo wangu, gusa moyo wangu we, moyo wangu, gusa moyo wangu.
Amuko wangapi?
Wewe ni nani wewe? Wewe ni nani?
Mimi ni Ororosani, na wewe ni nani?
Mimi ni mkuu wa anga.
Wewe ni mkuu wa anga. Sasa mkuu wa anga, unafanya nini ndani yake?
Nataka kumuua.
Nataka kumuua.
Mnakataa na kipawa yake. Mnakataa naye. Tulikuwa tumejipanga.
Mlikuwa mmejipanga.
Sawa sawa.
Sawa sawa.
Tumuue.
Muue.
Tumeisha.
Unaona walikuwa wamejipanga nini? Walikuwa wamejipanga sawa sawa, wafanye nini? Wamuue. Sasa mlikuwa mmejipanga aje?
Tukatoa sacrifice kubwa.
Mlitoa sacrifice kubwa.
Tukasema aka kaikwa Manyuru. Naye Manyuru ni nani? Wewe. Moto.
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 Sema moto. Sema fire. Walikuwa wamejipanga. Lakini ndio kuja kwa Manyuru.
Yes.
Naye Manyuru ni nani? Ni moto.
Yes.
Moto hufanya nini?
Ulao.
Ulao.
Kwani mapepo zinasema Manyuru ni moto ulao? Angalia kwa madhabahu. Inasema for our God is a consuming fire. Mtu aseme amen.
Amen.
Sasa mlitoa sacrifice kubwa.
Sana.
Mlitoa pesa ngapi?
Mamilioni ya pesa.
Mamilioni ya pesa.
Hii ni nyota. Tulikamata kitambo.
Mlikamata kitambo. Sasa mmetoka ufalme gani?
Sisi devil worshiper, nabii wa uongo, wote wote wanatumikia shetani.
Nyinyi devil worshiper, manabii wa uongo, wote Wote
Tukaungana. Tukamate.
Sasa mmefunga nini yake?
Tumefunga kipawa, tukafunga ndoa, tukafunga pesa.
Kipawa, mkafunga ndoa, Mkafunga pesa.
Huyu ni trilionea.
Huyu ni trilionea.
Alipigwa na Manyuru kwa ndoto. Na sisi tukakamatia kwa anga.
Sasa huyu ni trilionea.
Kubwa.
Na sasa yako na nini?
Ana kitu.
Ana kitu.
Ana kitu.
Ana kitu. Unaona? Ana nini? Ana kitu. Lakini nani? Ni trilionea. Sababu gani? Ile nguvu yenye inaleta utajiri, hiyo nguvu haiko nini? Haiko ndani yake. Yenye iko ndani yake ni nini? Ni nguvu ya madevil worshiper na manabii wa uongo, na kazi yao ni kuua. Sasa lazima abarikiwe ili tulionea hiyo utajiri iingie ndani yake, hii roho itoke ndani yake, roho ya Mungu ifanye nini? Iingie ndani yake, neno la Mungu lifanye nini? Litimie. Aya, sasa toa uchawi yenu, toa madhabahu zenyu, toa maagano zenyu.
Wacha nitoe.
Toa kabisa.
Sisi tuko na pete yetu, wacha nitoe pete.
Mko na pete?
Ndio.
Atoa hiyo pete.
Hii tuna connect ya nguvu zetu. Tunaua watoto na ndoa za watu.
Mnaua watoto Na ndoa za watu.
Mnacheza nini? Juu hana watoto na hana ndoa.
Ana watoto Na ana ndoa.
Ndio. Ndio.
Ashaiolewa.
Mara mbili tukatoa.
Ashaiolewa mara mbili.
Ndio.
Sasa ndoa ya kwanza alikaa muda gani?
Mwaka moja.
Mwaka moja. Bila mtoto.
Ndio.
Ndoa ya pili alikaa muda gani?
Miaka 2.
Miaka 2. Akatoka bila mtoto.
Akatoka na mimba ya miezi 3 tukatoa.
Akatoka na mimba ya miezi Akatoka na mimba ya miezi 3 na mkatoa.
Tulikuwa tunataka kuua. Lakini Mungu wa Manyuru. Ndio.
Sema shetani ashindwe. Wale wote wanaua baraka zako. Leo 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 ninapokuwekea mkono wanaisha, unabarikiwa, unainuliwa, unakombolewa, unaenda mbali. Pokea baraka zako. Sema I receive.
I receive.
Aya, mwende kuzimu. Enda na kichwa. Enda, ingia. What? Enda. Aenda 1, 2, 3. Ingia kuzimu. Ruka chukulu. In Jesus name. You are free in Jesus name.
Amen.
Piga kusoma kofi mazuri.
Amen.
In Jesus name. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen. Unajua vile uko unaongea hapa hivi?
Hapana.
Hapana. Sasa unafanya kazi gani?
Sina kazi.
Una kazi? Na mapepo simesema wewe ni milionea.
Nilipewa na Manyuru kwa ndoto nilio.
Milionea mwenye ana nini? Mwenye ana kitu. Mwenye ana kazi. Lakini milionea ni milionea. Sababu gani? Hizi ni mambo za nini? Za kiroho. Wewe unamuona tu kimwili tu. Lakini kiroho ni milionea mkubwa. Lakini hiyo milionea imefanya nini? Imeibiwa. Lazima hiyo roho itoke, baraka ifanye nini? Iingie. Umefunguliwa na umewekwa huru.
Asante Yesu.
Amen. Sasa ulikuwa umeolewa ndoa ya kwanza ukatoka. Ndoa ya pili tena ukatoka.
Hata hiyo nikasema sitaki.
Oh, wewe ndio unatoka? Hukufukuzwa?
Hapana.
Ulitoka ya kwanza tena ya pili tena mwenyewe ukatoka.
Hata ya pili nikasema niliambiwa na kwa ndoto kama mimba ya miezi 3 sijakufa wataniua, na ya 4 nikasema acha nitoke.
Hizo ni maagano za kishetani. Sasa umefungwa na madevil worshiper na manabii wa uongo. We ni milionea mkubwa. Kwa sababu ya hiyo wametoa fedha mingi sana ili kuhakikisha wanafunga baraka zako. Lakini leo zimerudi zote.
Asante Yesu.
Kuja kwa empowerment uende mbali in Jesus name. In Jesus name.
Oh, asante.
In Jesus' name you are free. Amen. Piga soma kofi mazuri. Ambia Mungu asante. Mungu ndiye amekufungua. Ambia Mungu asante.
Asante Yesu, nitakutumikia kwa maisha yangu yote.
Amen. Waimbaji tuendelee. In Jesus' name. Jesus' name.
Wana baraka wale waombao, wana baraka wale waombao, wana baraka wale waombao. Ni Yesu mwenyewe alisema. Haleluya, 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 haleluya. Ni Yesu mwenyewe alisema, wana baraka. Yeah. Wana baraka. Ni Yesu. Sema wana baraka. Oh. Wana baraka. Wana baraka. Oh. Ni Yesu mwenyewe. Sema wana baraka. Oh. Wana baraka. Wale. Wana baraka. Wale. Ni Yesu mwenyewe.
Mko wangapi? Mko wangapi? Eh? Eh. Eh. Mmetoka ufalme gani? Eh? Mmetoka ufalme gani? Eh? Eh? Eh, hizo zinachomeka. Pelekea pastor, wafungue zote ziishe. Waimbaji tuendelee.
Wana baraka wale waombao, wana baraka wale waombao. Ni Yesu mwenyewe alisema, wana baraka. Yeah.
Wakati wa ukame huachi ninyauke, ona kupenda uninyunyizie wakati oh, Yesu huachi Yesu sema uninyunyizie wakati Yesu huachi Yesu nakupenda, sema nakupenda Yesu nakupenda, oh, mnyunyizi wangu Yesu Bwana oh, sema nakupenda, oh, Yesu nakupenda, mnyunyizi wangu Yesu nakupenda, nakupenda, sema mnyunyizi wangu Yesu nakupenda.
Aya, mko wangapi? Mko wangapi? Mko wangapi? Mko wangapi? Umetoka ufalme gani? Peleka huko. Zote ziishe kabisa. Ah, waimbaji tuendelee. Jesus name.
Jina la Yesu ni ngome yangu. Jina la Yesu ni ngome yangu. Nitamkapo jina hilo, ngome nyingine sina. Nitamkapo jina hilo, ngome nyingine sina. Jina la Yesu, jina la Yesu, sema jina
Aya, mko wangapi? Mko wangapi?
Wengi.
Mko wengi. Sasa mmetoka ufalme gani?
Zote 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 zote.
Mmetoka ufalme zote. Sasa ukisema umetoka falme zote unamaanisha nini?
Ya wachawi, waganga, devil worship, takataka yote.
Ya wachawi, ya waganga, devil worshipper, takataka yote. Sasa umemfanyia nini?
Nimefunga kazi.
Umefunga kazi.
Nimewatesa.
Umewatesa. Sasa umefunga kazi aje?
Hakuna kusaidia mwingine.
Hakuna mtu akusaidia mwingine.
Anafanya kuna. Kuna kusaidia mwingine.
Hakuna kusaidia mwingine.
Ndoa ni ndoa na si ndoa.
Ndoa?
Nimefunga ndoa.
Umefunga ndoa.
Wasichana watano. Hakuna ndoa yenye inafaulu vizuri.
Ngoja kwanza. Wako wasichana watano.
Watano. Ni mtu ameolewa. Hata mwingine mkubwa hajaolewa.
Ngoja kwanza. Wako wasichana watano.
Watano.
Na wote hawajaolewa. Hakuna hata mmoja mwenye ameolewa.
Ni huyu peke yake juu ya imani yake.
Ni huyu peke yake juu ya imani.
Hata mkubwa hajaolewa.
Hata mkubwa hajaolewa.
Mdogo mkubwa.
Sasa na ndoa ya huyu nayo iko na shida gani?
Stagnation.
Stagnation.
Stagnation. Nimefunga.
Mmefunga. Sasa mlichinja nini ili kufunga ndoa zao, kufunga baraka zao?
Ng'ombe, Mbuzi, nyoka yote yote.
Ng'ombe, Ng'ombe, mbuzi na nyoka.
Yanko yake. Yote yote.
Yote yote.
Ni devil worshiper mkubwa.
Wewe ni devil worshiper mkubwa.
Ndugu ya baba.
Hata kama hao ni devil worshiper mkubwa, Mungu wetu ni Mungu wa miungu zote. Devil worshiper na wachawi wako chini yake, hawatakuweza kwa jina la Yesu. Mtu aseme amen. Sasa fungua na mwende. Toa magano zenyu. Mlika magano gani? Mlika magano gani? Mlika magano gani?
Oh, wataenda mbali. Hawa ni manyota kubwa kubwa international.
Mlika magano.
Naona dada zake wanaolewa na wazungu. Nilifunga.
Oh.
Nilifunga.
Mlika magano wataienda mbali na dada zao wale wengine mliona wanaenda kuolewa na wazungu Na mkafunga.
International.
Fungua kabisa toa uchawi. Unaona ile inafanya watu wabarikiwe. Nguvu za Mungu hazifanyi kazi kwa watu kwa nini? Ndani ya watu. Ni kwa sababu gani? Ya maagano kama hizi. Lakini zinapoondoka leo unabarikiwa. Hata uko kule nyumbani, uko kwenye mitandao, kwa redio, unatusikiza, unatutazama. Pia wewe pokea baraka zako. Kuwa impact kwa jina la Yesu Kristo. Hata wewe ambao umeketi mahali hapa, haujakuja bure. Kuna kitu sasa hivi kinakushukia. Pokea kwa jina la Yesu. Sasa mwende kuzimu. Enda na kichwa, ingia 1, ingia 2, ingia 3, ingia chukulu. In Jesus name you are free. Piga makofi mazuri. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Unajua vile uko unaongea hapa hivi? Haujaongea. So inamaanisha sio wewe, ni ile roho ilikuwa ndani yako. Sasa mko wasichana wangapi?
Watano.
Mko wasichana watano. Na kwa watano wewe ni wangapi?
Wapi?
Na wewe ndio umeolewa peke yako. Wengine hawajaolewa. Na ile imefanya wewe uolewe ni juu ya imani, juu ya maombi. Juu ya kuja kanisani. Sasa ile maagano ilikuwa imefunga familia yako, ndoa yako, kazi yako imetoka.
Amen.
Sasa umefunguliwa, sasa enda mbali. Ambia Mungu asante, Mungu amekufungua.
Asante Mungu kwa kunifungua na familia yangu, takutumikia maisha yetu yote.
Amen. Akuja, aenda mbali in Jesus name. You are free. Waimbaji tuendelee. In Jesus name. Peleka kule hivyo. Peleka pastor afungue. In Jesus name.
Jina la Yesu ni ngome yangu. Jina la Yesu ni ngome yangu. Nitamkapo
Tuweze kuomba kwa ajili ya hiyo impartation. Impartation sio kuweza kuanguka chini ama sio kutolewa mapepo. Impartation ni kutiwa nguvu, ni kupokea nguvu za kufanya nini? Za kwenda mbali. Unaweza kuwa unaona mbona hujaanguka na ulikuwa unatarajia kuanguka. Hapana, tayari uko impact. Baada ya Sauli kuwa impact, Biblia inasema ya kwamba alipokea baraka double double.